Za asubuhi. Ninajua wengine mnaendelea kutufuatilia mahali ulipo. Jisikie uko pamoja nasi kutoka katika hema yake na katika kanisa hili pendwa, kanisa la Magomeni. Bwana atubariki sana. Ninatamani niwakaribishe tena asubuhi ya leo katika kitabu chetu tulichosoma jana, kitabu cha Matendo ya Mitume 12. Matendo ya Mitume 12, tutasoma tena kwa mara nyingine mafungu yale yale, fungu la kwanza mpaka fungu la 11, na tutaendelea na mada yetu ambayo inaendelea asubuhi ya leo. Matendo ya Mitume 12 aya ya kwanza na kuendelea, Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Pigia mstari. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, akaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamiwa kote kwa taifa la Wayahudi. Mwisho wa kusoma. Somo letu linaendelea lile lile, lina kichwa cha somo kinachosema kuyakabili magereza, sehemu ya pili. Tuombe. Baba, asubuhi ya leo tena tunaomba wewe uzungumuze na mioyo yetu, uhekimishe vichwa vyetu na kututia moyo kusonga mbele katika maisha haya. Neema yako yatosha, tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Wale waliokuwa wanatufuatilia jana, tulizungumza kwamba kanisa likaendelea. Katika kuendelea kanisa, shetani akanyosha mkono wake kupitia mwanadamu. Mfalme anaitwa Agripa wa kwanza. Biblia inasema akamkamata miongoni mwa watu wa karibu wa Yesu Kristo. Mtu huyo anaitwa Yakobo, ndugu wa damu kabisa wa Yohana. Akakata kichwa chake. Na alipoona imewapendeza Wayahudi, Biblia inasema Herode akaongeza juhudi yake, akamkamata na msemaji. Na alipomkamata msemaji ni kana kwamba angekata kichwa chake. Lakini Biblia inatuandikia inasema siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Na kwa sababu jamii ya mahujaji kutoka katika pande zote za dunia walikuwa wamekuja mahali hapo kwa ajili ya kumbukumbu ya ibada na sherehe hii muhimu, Herode akaamua kujifanya mtu moja, mtu wa dini. Akajifanya mtu wa dini kwa kuzingatia kutokumwaga damu juma hili la sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Commentator wa Biblia wanaongeza wanasema akafanya hivyo kwa sababu ya pili. Moja ni kuendelea kugain popularity, kwamba Petro amekamatwa na kwamba yuko gerezani na kwamba anasubirishwa wakati mwafaka. Kwa hiyo alifanya ili kuattract attention ya jamii ya Wayahudi wengi waliokuwa kinyume na vuguvugu ya dini ya Yesu Kristo. Lakini sababu ya tatu anasema alifanya hivyo kwa ajili ya precaution. Alifanya ili kuchukua tahadhari kwa sababu jamii ya watu wengi Wayahudi walikuweko katika mji huo wa Yerusalemu kwa ajili ya kutekeleza kawaida ya ibada. Kwa hiyo ili kuepuka huenda vurumai ambayo ingetokea kama sehemu ya kuuawa watu wa karibu zaidi wa Yesu Kristo, akajizuia. Sasa asubuhi ya leo naomba niwaambie, jana tukasema strategy ilikuwa njema, lakini ilikuwa focused kwenye vile vinavyoitwa vichwa vya kanisa, na alifanya hivyo akijua anaweza kusilence kanisa, asijue ya kwamba hili kanisa lina mwenyewe. Na hivyo nikasema jana ya kwamba wote tunaweza kuwa ni wa thamani katika hili kanisa, lakini hata hivyo, kwa kuwa si wenye hili kanisa, kuna mwenye hili kanisa, sisi si wa muhimu kuliko wengine ndani ya hili kanisa. Biblia inasema sasa akamchukua na akamweka gerezani. Sasa nataka tuanzie hapa. Alipomweka gerezani, kuna mambo mawili yanatokea. Jambo la kwanza kule gerezani, Biblia inasema akaweka ulinzi ambao sio wa kawaida. Akaweka askari, na naomba hapa mnisikilize, akaweka askari vikosi vinne vyenye askari wanne wanne. Kwa mujibu wa tamaduni ya jeshi la Kirumi na tamaduni za Kiyahudi kwenye mambo ya ulinzi wakati ule, mkosaji yeyote aliwekewa askari mmoja peke yake. Lakini kama angekuwa na ukorofi kidogo, angeongezewa dozi kwa kuwekewa askari wawili. Sasa kinyume na kawaida ya ulinzi katika enzi hizo, Biblia inasema Herode akaweka idadi ya askari wanne, akaweka double portion ili waimarishe ulinzi. Na wote kama wote mnakubaliana kwamba ninyi ni wasomaji wa Biblia, mtakubaliana ya kwamba Wayahudi waliugawa usiku katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni robo ya kwanza, eneo la pili robo ya pili, eneo la tatu robo ya tatu, eneo ya nne robo ya nne. Na waligawa kwa wakaita kitu kinaitwa zamu za usiku. Sasa hapa nataka tufanye hesabu kidogo. Bahati mbaya sana, kama ulikimbia hesabu shuleni, bado hesabu inakuwinda hata kanisani. Haleluya. Kuna mtu hajanielewa. Namaanisha Cha kwanza kinafanya kazi masaa mangapi? Matatu peke yake. Kikosi cha pili masaa matatu mengine, cha tatu masaa matatu mengine, cha nne masaa matatu nyingine. Na kwa sababu zamu ni masaa matatu matatu, ndio maana usitaajabu kugundua Biblia inataja mara kadhaa Yesu akaenda kwao zamu ya 4 ya usiku. Ina maana alikuwa Wayahudi walikuwa wamegawa kwa namna hiyo. Sasa kwa lugha nyingine ni kwamba hawa askari wanne wanakuja kufanya kazi masaa mangapi? Matatu peke yake. Wanapoingia hapa ndani, wawili wanaingia kule selo ndani, wanapigwa pingu pamoja na mfungwa mmoja mkono wake wa kushoto na mwingine mkono wake wa kulia. Halafu hawa wawili waliobaki wanakuja wanasimama hapa nje kwenye lango hapa, wakiendelea kulinda na kuimarisha ulinzi. Swali langu asubuhi ya leo, naomba nirudie tena kwa lugha nyingine, ni kwamba Petro ndani ya usiku mmoja analindwa na askari 16. Swali jepesi ni kwamba kwa nini kutumia rasilimali na nguvu nyingi kiasi hiki kwa mtu ambaye hata hatujawahi kusoma mahali popote kwamba aliwahi kupita hata mgambo? Ni mvuvi tu na amebeba ujumbe tu wa neno la Bwana. Jibu ni jepesi asubuhi ya leo. Sio mara ya kwanza kwa Petro kuingia gerezani. Ana uzoefu wa kuingia, lakini katika mazingira ya kutatanisha, wanapokuja kumtafuta asubuhi wanamkuta hayumo, na gereza yao imefungwa kama kawaida. Wakienda kumsaka barabarani wanamkuta mwanaume yuko anaendelea na utume wake, alikufa, amefufuka na sasa yuko mkono wa kuume wa baba yake, na kutoka huko atakuja tena. Haleluya! Sasa Herode na yeye ana akili za kumtosha, anagundua kwa kuwa sio mara ya kwanza kuingia, huwa anakwenda gerezani, lakini anapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Temu hii akitikisika na askari wanatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unachotaka kumaanisha tu, watakatifu wa Bwana, so long as tulishakubali kuingia kwenye hii safari ya wafuasi wa Yesu Kristo, ni muhimu kujua ya kwamba kila hatua ya imani hualika hatua ya majaribu kutoka kwa mwovu Ibilisi. Na sasa akalindwa, na Biblia yangu inaniandikia inasema mambo yangeharibika sana kama jambo hili lisingetokea. Katika aya ya 5 inasema ndipo kanisa likaamua kumuomba Mungu kwa juhudi. Narudia tena, Biblia inasema kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi, tena kwa ajili yake. Ninachotaka kuzungumza asubuhi ya leo, watakatifu wa Bwana, katika kila uzoefu wa magereza, njia pekee ya kututoa sio machozi, bali ni kwenye magoti katika maisha yetu. Ninazungumza na mama mmoja anayenisikiliza asubuhi ya leo, yuko kwenye gereza la mahusiano katika familia yake. Mama, sikiza nikwambie, sio ajenda ya kwenda ustawi wa jamii, maana nako hakuna amani yoyote. Ninakupendekezea asubuhi, kabla haujaenda, nenda kwenye magoti. Haleluya! Mwambie aliyemleta mume wako hapa duniani, nendo kamwambie yeye ndiye anayejua matatizo yake. Biblia inasema kanisa likaamua kwenda kwa magoti. Ninatamani nifanye kitu hapa pekee. Biblia ya Kiswahili ni kama haijanyosha maneno, mzee wangu. Ninafurahi kuisoma Biblia ya Kigiriki, imeandika kaneno kapekee. Inasema ya kwamba kanisa likaamua kumkabili Bwana kwa maombi kwa juhudi. Hili neno juhudi, Biblia ya Kigiriki inasema ektenos, kwa lugha ya ektenes. Lugha ya Nesi maana yake ni lugha ya kitabibu. Lugha hii ya kitabibu maana yake ni kwamba ni kupanua misuli kwenye kiwango chake cha mwisho. Hujanielewa? Ili inasema neno ektenosi maana yake to extend, to stretch. Yani unapanua misuli yako kwenye level ambayo ukizidisha zaidi ya hapo misuli inaweza kuchanika. Kuna mtu hajanielewa. Naomba nirudie. Neno ektenos maana yake ni kwamba kanisa likapanua misuli yake kutoka kwenye moyo na bila kukata tamaa. Na naomba tena nimkaribie mtu mmoja. Hili neno lilitokea wakati wa Yesu Kristo akiwa kwenye mlima wa maombi yake ya mwisho, wakati wa taabu yake kuu, siku ile ya Alhamisi. Biblia inasema alipitia ektenosi, na ndio maana jasho kama damu likatoka ndani yake. Kanisa likasema hapa hakuna suluhisho jingine. Tunachotakiwa kuomba hapa ni kuomba kutoka moyoni na kuomba bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna mtu mmoja hajanielewa, najaribu kurudia tena. Nataka niwaambie watakatifu wa Bwana katika maisha haya. Okay? Katika maisha haya tuliyoishi, watakatifu wa Bwana, moja ya missing mark katika maombi yetu, hatupanui misuli ya kiroho vya kutosha. Hatupanui misuli ya kiroho vya kutosha. Mungu wetu wa mbinguni anatamani tunapomkabiri, tumkabiri kutoka moyoni na bila kukata tamaa. Na sasa kuna kitu kingine hapa kinatokea. Kuna bato ya maeneo mawili. Kuna bato kule gerezani na kuna bato kanisani. Kuna mtu mmoja hapa hajaelewa. Kuna timu mbili zimekutana katikati ya uwanja. Vita inapiganwa underground. Bato upande wa gerezani na bato upande wa kanisani. Kule gerezani kuna askari, kule gerezani kuna magereza, lakini kanisani kuna maombi na kanisani kuna roho wa Bwana. Na Biblia inasema magereza yanaweza kufunguka kwa maombi na roho wa Bwana. Haleluya. Na wakati kanisa linaendelea kuomba, likaomba siku ya kwanza, likaomba siku ya pili, likaomba siku ya tatu, likaomba siku ya nne, likaomba siku ya tano, likaomba siku ya sita, likaomba siku ya saba, na Biblia inasema hakuna majibu yeyote mpaka siku ilipoisha. Na naomba nikukumbushe mtakatifu wa Israeli asubuhi ya leo, tunamtumikia Mungu ambaye ni genius. Akili zake ni mingi mingi, haziwezi kuchunguzika. Kuna wakati ana kawaida ya kudelay. Anatumia delaying techniques. Anavizia mpaka wakati ambapo ni kana kwamba mambo yamefika kwenye point of no return, ndipo mzee wa siku anashuka kumaliza kazi. Na hivyo asubuhi ya leo nataka nikupendekezee mpendwa, unapoishi kwenye hii dunia na magereza yanapokukabili, usivunjike moyo. Huenda yana miaka miwili, huenda yana miaka mitano, huenda yana miaka 10. Habari njema ni kwamba endelea kuomba na kusubiria. Haleluya. Mzee wa siku atakuja kwa wakati wake. Na nilikuwa najaribu kusoma vizuri, nikajaribu kurudi kusoma vizuri hilo fungu. Kwa nini Mungu asubirie? Hoja ya msingi Biblia imesema yenyewe, maana Biblia ina pointi zake yenyewe. Inasema Mungu alinyamaza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ya tano, ya sita, mpaka siku yenyewe ya mwisho wa sikukuu ndipo Bwana anakuja. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu alitaka Uyahudi yote ijue na mfalme mwenyewe ajue.
Maana Biblia inasema ikawa ni ajenda ya matazamio. Yaani mfalme mwenyewe anatazamia kwamba pakipambazuka kichwa cha Petro hakipo tena hadharani. Jamii yenyewe yote ya Wayahudi imeshatiki tayari, pakipambazuka kichwa cha Petro hakipo. Na naomba hapa nirudie, huyu Mungu ni genius kiasi kwamba mama atakusubirisha kiasi kwamba ajenda yako na uzoefu wako na gereza lako iwe habari ya mjini kwenye maisha yako. Watu wakuzungumuze, watu wanene, watu wakuseme, watu wakudharau, watu wakushushe. Sikiza nikwambie, kama ni ajenda ya kupata mtoto, anaweza kukusubirisha mpaka watu waseme haiwezekani tena kuzaa. Wewe ni mgumba na utakwenda hivyo maisha yako yote. Kama ni mume atakusubirisha mpaka watu waseme huyu hanaga bahati na kwamba hawezi kupata mume. Kama ni kazi atakusubirisha mpaka watu waseme wewe ni mzururaji na kwamba huna second alternative. Kama ni afya atakusubirisha watu wakutembelee mpaka waseme wewe ni wa kuelekea PO Box kwenda kukutana na Mikaeli mtoa roho. Nataka nikwambie atakusubirisha. Kama ni changamoto kwenye maisha yako, sikiza nikwambie atakusubirisha. Mashemasi waje wakutembelee, wakuombee na hakuna mabadiliko. Wazee waje wakutembelee na wakuombee, hakuna mabadiliko. Mchungaji aje akutembelee na akuombee, hakuna mabadiliko. Na habari zako zitapenya pole pole kuingia kanisani ya kwamba hakuna namna, yule ni wa kwenda, tuendelee kuomba ende salama. Sikiza nikwambie asubuhi ya leo, atakusubirisha na mwisho wa siku anataka wale wale waliosema ya kwamba haiwezekani, Bwana atakapoingia kati hapo wageuke kuanza kushuhudia ya kwamba yuko Mungu aliye hai mbinguni. Ninachomaanisha ya kwamba mkataji wa shingo ameshanoa shoka yake. Waalikwa wanaokwenda kushuhudia tukio hili muhimu na wao wameshapata kadi zao, na watu wamevaa kama ni suti wameziandaa, pakipambazuka jambo litokee. Biblia yangu ndipo inaniambia usiku ule ule. Haleluya! Kuna raha, kuna raha haka ka Biblia, kuna wakati kana raha. Naomba niwaambie watakatifu wa Bwana, usiku ule ule, kwenye taabu ile ile, kwenye huzuni hiyo hiyo, kwenye maumivu hayo hayo, Bwana atatuma malaika wake. Ni kama kule mbinguni maombi mzee, maana vita bado inaendelea pande mbili. Huku gerezani milango imefungwa, lakini huko kanisani milango ya mbinguni iko wazi. Haleluya! Kuna mtu hajanielewa, narudia tena. Wakati kule gerezani milango imefungwa na minyororo imefungwa na askari wanaimarisha ulinzi, lakini huko kanisani milango ya mbinguni bado iko wazi na malaika wakifanya kazi yao na maombi yanapishana kwenda mbinguni kiasi kwamba yakamgarikisha mzee wa siku, na yeye akasema sitanyamaza. Akatuma malaika. Malaika akashuka kule gerezani na akashuka na utukufu. Biblia inasema palikuwa ni giza, pakawa peupe. Maana Bwana akitaka kukutoa hakutoi gizani gizani, mama yangu. Anakutoa mbele ya macho ya maadui zako. Anakutoa mbele ya wale waliozani hautatoboa. Anakutoa mbele ya wale waliozani ya kwamba wewe ni wa hivyo. Naomba nikwambie, ataanza kuweka nuru mbele ya macho ya watesi wako. Habari njema ni kwamba watakuwa pamoja na wewe, lakini wewe utasimama katikati yao, maana yeye anasema nitawafanya maadui kuwa mahala pa kusimamia. Na Biblia inasema ndipo malaika akashuka ndani ya gereza lile, akashuka na utukufu wake. Kikatokea kitu sio cha kawaida. Ninapomalizia, angalia hiki kitu kinachovunja moyo hapa. Alipokuja huku gerezani, akamkuta aliyekuja kuokolewa hapa gerezani. Hana muda wa maombi, hana muda wa kufunga, Hata hana muda wa kukesha. Biblia yangu inaniambia akamkuta mwanaume amenyoosha mwili wake vizuri, anakunguta usingizi dakika za mwisho za kwenda kupoteza maisha kwake. Sasa hapa kuna mgogoro hapa. Huko nje kanisa halilali, kule nje kanisa linakesha, kule nje kanisa linaomboleza. Anayeombolezewa sasa anayekeshewa. Na hili ndio tatizo, ndio mtanziko wa watu walioko gerezani. Yaani kanisa linalia na linaomba na limepanua misuli yake mpaka mwisho wa nguvu zake, lakini chuma kinachoombewa chenyewe kinakoroma katikati ya shoka. Wala hakina time ya maombi, wala hakina time ya makesha. Yani hakina muda hata wa kusoma verse, mafungu ya Biblia. Yani kiko tu kina enjoy life katikati ya hatari. Kuna mtu hajanielewa, inavunja moyo kiasi gani? Kwa haka katoto kako haka uliko kazaa kwa tabu kakapeleka chuo kikuu, na sasa kako mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kila siku kanisani haukatiki, unakapeleka kwa jina lake na kukaombea Bwana atende muujiza. Kanakoombewa sasa kako kwenye chipsi kuku. Yani kanatembea mara kako kwenye kibanda umiza, kanaenda kutazama Simba na Yanga, kakitoka kana switch tena kuingia kwenye chips kuku, kakitoka haka hapa kwenye kibanda cha ice cream. Yani hakana time, hakajui kuna pepa wala hakajui kuna mitihani. Wewe unakesha unahangaika, kanakoombewa sasa kamekamata mabumunda haka hapa shuleni, kakitoka kula kanaenda kulala, hakana muda hata wa kurevise. Wakati wewe unaomba Baba afanye vizuri kwenye mitihani. Inavunja moyo kiasi gani? Wazee wangu wa kanisa, inavunja moyo kiasi gani? Mnakesha kanisani kuliombea kanisa, kuomba kwa ajili ya mshiriki mmoja mmoja, lakini mshiriki mwenyewe anayeombewa hana time na ajenda za maombi, yuko misele yake. Swali langu la msingi, Petro, kwa nini kusinzia katikati ya hatari? Kanisa linahangaika kwa ajili yako, kanisa linaomboleza kwa ajili yako, lakini wewe huna hata hiyo time, unakula usingizi katikati ya hatari. Baadaye nikakaa nitulize akili vizuri kwamba hivi hii imekaaje? Nikagundua ya kwamba Petro ana sababu ya msingi kulala mzee. Na sababu ya msingi ya kulala Petro, ana uzoefu, maana sio mara ya kwanza kuingia hapa selo. Katika sura ya 5 aliingia hapa gerezani, na ndani ya mazingira ya kutatanisha malaika wa Bwana akaja akamchomoa yeye na wanafunzi wenzake, wakaenda tena kwenye alikufa, amefufuka, na sasa yuko mkono wa kuume wa Baba na atarudi tena. Na kwa sababu hiyo Petro anataka kutufundisha jambo asubuhi ya leo ninapomalizia hubiri langu, ya kwamba Petro anamjua vizuri yule anayemtumikia. Haleluya. Na unajua kwa nini? Anajua kabisa kwamba ikiwa alishawahi kuja huko nyuma, bila shaka atakuja tena. Haleluya. Na kwa sababu nilikamatwa kwa ajili yake, akiamua nife ni habari njema, akiamua nipone ni mapenzi yake. Hii ajenda ya kujipa stress, acha nikamue usingizi wangu, nisubirie muda wake mwafaka, maana yeye ninajua ya kwamba ana kawaida ya kuja, na ana kawaida ya kuja nyakati ambazo hazitarajiwi. Let me be assured. Hallelujah. Nilale, ni enjoy life. Na Biblia inasema watakatifu wa Bwana, kwa kielelezo hicho nataka niwapendekezee asubuhi ya leo, ndio kuna magereza ya kutosha. Maisha yetu yanakabiliwa na kila aina ya changamoto. Nataka nikwambie usivunjike Moyo, ikiwa alitutoa mwaka jana salama, bila shaka na mwaka huu atakwenda pamoja nasi. Nataka nikutie moyo mama yangu, ikiwa alikutoa ICU tena mbele ya uangalizi wa madaktari mashuhuri, nataka nikuhakikishie hata mwaka huu atakwenda pamoja na wewe. Usivunjike moyo, usivunjike moyo. Lakini pia kulalalala sio salama, maana malaika anatuma ujumbe hapa. Biblia inasema anapomwamsha anatumia kidogo kitu inaitwa spiritual awakening. Ananyosha mkono wake na kumlima kofi Petro. Maana waliolala katikati ya hatari hawaamushwi kwa kutikiswa, wanaamushwa kwa bokora. Akamlima kofi la mgongoni, na Biblia yangu inasema ndipo Petro akasimama katika usingizi wake. Malaika akamwambia simama, haleluya, get up, simama kutoka kwenye usingizi. Nimegundua kuna wakati Mungu tunatakiwa tumuombe Baba, kwa kuwa tumelala vya kutosha. Tumuombe Baba asubuhi ya leo, mzee, nyosha kamkono kako Baba, utustue kidogo, upate backup kidogo. Unajua kuna wakati washiriki mzee wanataka backup, akwidwe kwenye kona ya mkono wa Bwana usiojua kumwacha mtu salama, ili ale kidogo kakofi hapo, ainuke, azinduke kutoka kwenye usingizi. Sasa namaliza hubiri langu, watakatifu wa Bwana. Biblia yangu inaniambia katika mazingira hayo ndipo malaika akamwambia simama. Sikiliza nikwambie, kofi halikufanyi kutoka gerezani. Kofi linakufanya kutoka kwenye usingizi. Lakini kumbuka, ili uende salama, utoke gerezani, unahitaji kusimama na kuanza kupiga hatua. Na hivyo malaika anamwambia sikiliza, nimekulima kofi kukutoa kwenye usingizi, lakini unachokufanya kutoka gerezani ni kupiga hatua. Sasa naomba hapo unielewe, sahau kote. Malaika anampa condition, anamwambia vaa nguo zako, vaa viatu vyako, na kisha ukanifuate. Naomba hapa nirudie, gereza lina vikosi vya kutosha. Kikosi cha kwanza, kikosi cha pili na lango la chuma kule mwisho. Anayeweza kupita kwenye ukuta, anayeweza kupita kwenye chuma ni malaika peke yake, maana mwili wake haufungwi na obstacles za kibinadamu. Anayeweza kupita ni yeye peke yake. Lakini huyu ni mwanadamu, mwili wa nyama, hauwezi kupasua katikati ya lindo lolote, na wala hauwezi kupasua katikati ya geti lolote. Sasa malaika anamwambia sikiliza Petro, ninajua mdomo wako ni mzuri kuhoji mambo, lakini mara hii nakwambia assurance yako ya kutoka ni wewe kurudi nyuma na kunifuata. Naomba hapa niweke vizuri, hili neno lililotumika kwa lugha ya asili limebeba maana halisi, linaitwa akrotheste. Akrotheo au akrotheste, maana yake ni kwamba simama, urudi nyuma, ukawe mwanafunzi wangu. Ni neno ambalo lilitumika kati ya Farisayo na mwanafunzi wake, ya kwamba Farisayo alipomfundisha mwanafunzi wake akaqualify, ilipofikia hatua ya kumfanya kuwa Farisayo, alifundishwa kutembea sawasawa na Farisayo. Na ili atembee kama Farisayo hakutakiwa kukaa mkono wa kulia wala mkono wa kushoto, alitakiwa kukaa nyuma ya Farisayo ili amfuate Farisayo. Mahala Farisayo akitoa mguu wake, na yeye alitakiwa kuweka mguu wake, amonite step za kutembea kama Farisayo. Neno hili ndio limetumika hapa, akrotheste. Anamwambia Petro, hauwezi Kwa kukaa kulia wala kushoto, utatoka kwa kufuata my step, maana mimi ndiye nitakayeiongoza njia. Hakuna mtu mmoja hajanielewa asubuhi ya leo. Nataka niwaambie, Yesu anasema yeyote atakaye kunifuata na ajikane nafsi yake, na kisha aje awe my disciples, awe mwanafunzi wangu, ili afuate step zangu. Nikitoa mguu aweke mguu wake. Na hiyo ndio salama. Na mimi nataka niwaambie watakatifu wa Bwana, magereza yanaweza kufunguka peke yake ikiwa tutaamua kuwa wanafunzi, kuwa his disciple, tutakaokaa nyuma yake, tukifuata hatua za miguu yake aliyoiweka katika Biblia na katika maandiko matakatifu. Anasema hapo ndipo tutatoka. Sasa Petro temu hii sio mbishi, akamfuata malaika. Lindo la kwanza askari wanaendelea, wakapita wakasepa. Lindo la pili askari wanaendelea, wakapita wakasepa. Wakafika kwenye geti la chuma. Biblia inasema ndipo kwa mara ya kwanza kwenye Biblia geti la chuma likawa la electronics. Likajua kuna wanadamu wanakuja, likawapisha lenyewe. Malaika akasepa na Petro akasepa. Kwa nini Petro anasepa? Kwa sababu amefanyika kuwa mwanafunzi. Anapita kwenye step ya malaika. Nataka niwaambie asubuhi ya leo ninapomaliza, tunaposimama, mitego ya mwovu ibilisi ni elfu elfu mara 10,000. Hatuwezi kutoboa. Hatuwezi kutoboa isipokuwa tumekubali kuwa akrotheste. Tumekuwa wanafunzi. Tumekubali kufuata step. Unaposimama asubuhi ya leo, ninakupendekezea jifunze kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, ukatembee sawa sawa na mapito yake. Pita katika njia zake. Tembea katika njia zake. Usiende kushoto wala kulia. Na napenda Musa anamuhusia Yoshua, anasema usiende kushoto wala kulia. Nyoka. Hakuna gereza litakalosimama mbele yako. Hakuna. Hakuna minyororo itakayoendelea kukushikilia. Hakuna. Hakuna kifungo kitakachoendelea kukutesa. Hakuna. Hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna changamoto zitakazoendelea kukutenganisha na Bwana wako. Utakabili uzoefu huo ukitembea pamoja naye. Kuna mtu anasema, Baba, ninatamani asubuhi ya leo ninapokwenda kazini niguse. Kama unasema hivyo, tembea mbele tunapokwenda kuomba. Tembea mbele tunapokwenda kuomba. Tembea mbele, tembea mbele tunapokwenda kuomba. Magereza yanaweza kufunguka peke yake ikiwa tutakuwa wanafunzi wake, ikiwa tutatembea pamoja naye, ikiwa tutafuata steps zake, hatua zake, tukatembea. Una mambo ya kuombea, andika na kisha lete kwenye sanduku. Bwana kubariki unapoleta. Bwana kubariki unapoleta. Yako magereza yamesimama mbele yetu. Hatujui gereza lako ni gereza gani, lakini nataka nikwambie habari njema ni kwamba Bwana ametuma malaika wake. Atashinda kwa ajili yako. Basi tuombe asubuhi ya leo. Baba, tunakupenda na tunakujali. Tunakuthamini mno Baba kwa vile ambavyo unadhihirisha upendo wako katika maisha yetu. Katika kipindi hiki cha Sunrise tena asubuhi ya leo, Mungu wangu, mimi washiriki wako katika kanisa hili la Magomeni na yule rafiki anayetufuatilia katika mitandao ya kijamii, Tumekuja mbele zako tukisema asante kwa kuwa wewe utaintervene katikati ya uzoefu wa magereza yetu. Unatupenda Baba kwamba hutatuacha peke yetu. Unatupenda kwamba hautatuacha tuteseke. Unatupenda kwamba hautatuacha tuangamie. Na kwa sababu hiyo utatuma malaika wako. Baba, asubuhi ya leo tumekuja, tumetembea kwa miguu yetu, tuna uzoefu wa kila namna katika mioyo yetu Baba, tumesalimisha kwako. Tunaomba kwa neema yako utupokee. Njoo katika magereza yetu, utushike kwa mkono wako, utuhurumie, utusafishe Baba kwa hisopo na kutunyofoa kwenye mitego ya mwovu Ibilisi. Iko mitego Baba ya magonjwa, iko mitego ya uchumi, iko mitego ya kifamilia, iko Baba mitego ya malezi ya watoto wetu, iko mitego ya changamoto ya watoto wetu kitaaluma, kukosa kazi, kutokupata wenzi wa maisha. Asubuhi ya leo Baba tunaomba tuma malaika wako ili waingie katikati ya maisha ya watoto wako. Neema yako itukumbuke tena asubuhi ya leo unaposhika maisha yetu na kusikia maombi yetu. Katika sanduku hili Baba, watoto wako wameleta tena mahitaji yao asubuhi hii. Baba, si kwa sababu wanataka kuonekana wameleta. Wameandika kwa sababu mioyo yao inavuja damu. Wameandika kwa sababu kuna uzoefu mgumu katika maisha yao. Wameandika wengine kwa ajili ya kukushukuru kwa ajili ya wema wako. Wengine wameandika kwa ajili ya miradi yao na mipango yao. Wengine wameandika kwa sababu ya afya za miili yao Baba. Wengine wameandika kwa sababu ya kile wanachodhani wewe unahitaji kuingilia kati. Na kwa sababu hiyo Baba, wote kwa ujumla tumesalenda maisha yetu. Tunafungua mioyo yetu Baba, kutoka katika mitima ya mioyo yetu tunakusihi usikie maombi yetu. Tuguse kwa mkono wako na jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetuhudumia. Asante kwa sababu utatembea nasi tena siku ya leo. Asante kwa sababu utatubariki njiani. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba, amen.
Njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama.
Amen. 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 Bwana awabariki.
Bwana awabariki sana kwa kuweza kufika katika ibada ya leo, lakini tunatambua wale ambao wametufuatia kwa njia ya mtandao. Mungu awabariki sana. Niwaalike tena jioni saa 11:30 tutakuwa hapa kwa masomo mazuri ya kaya na familia. Mungu awabariki sana na muwe na siku njema.